Ndugu zangu katika iman, maisha haya ya kidunia ni mafupi mno. Maisha haya ya kidunia ni dakika maalum. Dakika hizo zikishakwisha unaondoka katika maisha haya ya kidunia. Wewe kama mu'min unaishi vipi katika maisha haya ya kidunia? Unakaa vipi katika maisha haya ya kidunia? Yule ambaye anajitambua na ana akili ni yule ambaye ataishi katika yale ambayo anafahamu ni sababu ya kuridhiwa na Allah Azza wa Jalla. Ndugu zangu katika iman, kila mmoja wetu katika maisha haya ya kidunia anatafuta raha na anatafuta utulivu katika maisha haya ya kidunia, lakini bal rubbama dafa al-insan, mwanadamu katika maisha haya ya kidunia anaweza akatoa gharama zake, anaweza akatoa gharama zake kwa ajili ya kupata utulivu wa moyo. Anaweza akatoa pesa zake kwa ajili ya kutafuta amani ya moyo wake. Lakini kuna watu ambao imefikia kiasi ambacho mtu anatoa pesa zake, anatoa gharama zake, kile ambacho ameruzukiwa na Allah, anakwenda kumuasi Allah Azza wa Jal kwa ajili ya kuutuliza moyo wake. Leo ni watu wangapi ambao wanapokuwa na mawazo, wanapokuwa na msongo wa mawazo, anaona solution ni kuchukua bia na kunywa na kufanya mambo mbalimbali ambayo ni sababu ya kumuasi Allah. Yeye anaona kuwa ndio sababu ya kuutuliza moyo wake, ya kupata raha, kuburudisha moyo wake. Lakini leo ni watu wangapi ambao wamefanya furaha ni kwenda kutembea na wake za watu, kwenda kuzini na dada za watu. Wanaona kuwa ndio utulivu. Ili moyo wake utulie ni lazima avute sigara, ili moyo wake utulie ni lazima avute bangi, ili moyo wake utulie ni lazima anywe pombe.